Kati ya eneo ambalo linafaa kutumiwa akili sana kuliko miemko ya kimwili na hisia za kimwili ni eneo la kifedha. Ukiishi maisha, unaposoma Biblia kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 9, pale unaweza ukanielewa vizuri. Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9. Biblia inatoa mfano wa Petro na Yohana. Biblia inasema kwamba siku moja Petro na Yohana walikuwa wameenda hekaluni kwenda kusali saa 9 wakati wa sala, kwenye hekalu ambalo lilikuwa lina mlango ulikuwa unaitwa mlango mzuri. Wamefika pale hekaluni, wamemkuta kiwete mmoja amekaa kwenye mlango wa hekalu. Ukisoma Biblia yako vizuri, inasema ya kwamba yule kiwete alikuwa na kawaida ya kuomba sadaka kwa watu ambao wanaingia kanisani. Alikuwa anaomba sadaka, yaani kwenye kiasi ambacho wewe umekiandaa kuja kutoa sadaka, alikuwa anaomba sadaka kutoka kwao. Kwa hiyo umejiandaa kwenda kutoa 10,000, unatenganisha 5,000 unamwachia, 5,000 unakuja kuitoa kwenye madhabahu. Na wapendwa wote waliopo ndani ya lile kanisa, sawa sawa na hapa wana fellowship wa Mlimani, kuna kiwete mmoja anakaa pale mlangoni, mmeisha mzoea. Kwa hivyo ukifika hapa kabla ya kuingia ndani kuna fedha unamwachia, nyingine unakuja kuitoa kwenye madhabahu. Watu walizoea kufanya hivyo na walimhurumia yule kiwete. Lakini kati ya jambo ambalo Petro na Yohana hawakulifanya, Petro na Yohana wanafika pale, wanamkuta yule kiwete yuko mlangoni. Alafu Biblia inasema kwamba yule kiwete akawatazama akitarajia kupata kitu kutokea kwao. Alafu Petro na Yohana wakamjibu wakamwambia, sisi hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Mimi nakupa kazi, ukifika mbinguni muite Petro, muite Yohana, waulize, brother, wewe kweli ulikuwa hauna uwezo wa kumpatia fedha yule kiwete? Sio kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ni sawa sawa na Neema hapa ni makamu mwenyekiti wenu au mwenyekiti wenu akaja hapa akawahamasisha wapendwa kwamba kuna kiwete mmoja yuko pale, kuna mtu mmoja yuko pale ni muhitaji, tunatamani kumpatia chochote kile. Lazima kuna wapendwa hapa wenye huruma watainuka, wataambia mwenyekiti, mimi nitatoa buku, mimi nitatoa 2,000, 5,000, 10,000. Petro na Yohana hata kama wao walikuwa hawana fedha, lakini walikuwa na uwezo wa kuwatafuta watumishi ambao walikuwa wanalea huduma zao, kwa sababu Petro alikuwa na watu kama akina Simoni mtengenezaji wa ngozi ambaye alikuwa amejitolea maisha yake kulea huduma ya Petro. Yohana alikuwa na kina Mzee Gayo aliyekuwa amejitolea huduma yake kumlea Petro. Wangeweza kuwatafuta wale wapendwa, akamwambia kuna muhitaji mmoja yuko hapa, tunatamani kumsaidia. Wangepata dhahabu, wangepata mali, wangemsaidia. Kwa hivyo lazima ujue Petro na Yohana hawakutaka kumsaidia yule kiwete. Wakamwambia, sisi hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho ndicho tukupacho, simama uende. Walipomwambia simama uende, kiwete akakaa haelewi elewi, anasimamaje simamaje. Petro na Yohana wakamshika mkono. Kabla ya kumshika mkono, kusoma Biblia inasema kwamba wakamkazia macho. Baada ya kumkazia macho ndipo wakamshika mkono. Unajua maana ya kumkazia mtu macho ni hii. Kumkazia mtu macho ni kumwambia unachokifanya haustahili kukifanya, au unamwelekeza kwamba kuna namna umevaa namna fulani haijakaa vizuri, hebu weka kitu fulani kikae sawa, au maneno unayozungumza, hebu nyamaza kwanza kwa sasa. Kumkazia mtu macho ni kumpa mtu attention na umakini, au kumwambia mazingira aliyopo sio mazingira sahihi, anafaa kwenda mazingira mengine. Kwa hivyo Petro na Yohana walipomkazia macho yule kiwete, walikuwa na hii maana moja ya kwamba hapa ulipo wewe kiwete haukufaa kuwa hapa. Ni kweli hawa wapendwa, hawa Wakristo wa hili kanisa wamekudekeza, wanakupa hela, wanakuchangia michango, lakini kiuhalisia ilibidi uwe na uzima na afya kwenye miguu yako, uende kutafuta hela zako, uache kuomba hela za wapendwa wa Mungu walipo kwenye madhabahu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Petro na Yohana wakamuinua kwa nguvu yule kiwete. Alipoinuka ndipo akili ikarudi ya uzima na uhai, akarukaruka na kushangilia, akaingia kwenye madhabahu ya Bwana akiwa anamsifu Bwana. Kati ya jambo ambalo kwenye mifumo ya kiuchumi ya nchi ya Tanzania limetupelekea wapendwa wengi na watu wengi kukaa kwenye hali ya umaskini ni roho ya huruma. Bwana asifiwe sana. Nisaidie kumtazama jirani yako, ambie athari ya roho ya huruma uliokuwa nayo. Mtazame vizuri kabisa na umkazie macho. Mwambie athari ya roho ya huruma uliokuwa nayo itakupelekea kuwa maskini. Wewe huwa hujui, haujiulizi kwa nini wanaokuja kukopa hela Wanakuja tu wakati ambao una hela. Ukiwa hauna hela waga hawaji. Bwana asifiwe sana. Ni nani waga anawaambia wakati huo una hela na wakati ambao hauna? Ni nani ambaye waga anawaambia kwamba hauna hela? Angalia wanaokuja kukuazima hela wakati ambao unacho na wakati ambao hauna. Utagundua wakati ukiwa nacho wanakuja kukuazima ni wengi sana, na haujawahi kuwaambia na hujawaonesha hela zako. Bwana asifiwe sana. Lazima ujue kuna roho zimekaa nyuma. Unapenda sana kuwasaidia wahitaji, lakini sio kila mhitaji unayemwona kwenye jamii ni mhitaji. Kuna wengine ni madhabahu za giza zilizowekwa ili ukiweka pale hela yako, uchumi wako ndio huo umekufa pale. Kuna watu ambao tangia alipoanza kumsaidia mtu fulani, kuwasaidia wahitaji fulani, ndipo hela zilianza kupotea, ndipo hela zilianza kupotea kabisa kwenye maisha yake. Alishindwa kuwa na management nzuri ya fedha yake kwa sababu alianza kukopesha sana fedha. Unawakopesha watu fedha na hawakulipi na hawakurudishi, kwa sababu wewe ni mpendwa, mama huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mifumo ya kiuchumi, tukitoka kwenye eneo la kitaifa tuje kwenye eneo la kifamilia. Kwani kila familia wana mifumo ya kiuchumi ya kwao, na mifumo ya kiuchumi ya familia inatengenezwa na vizazi vilivyopita. Mifumo ya kiuchumi ya familia inatengenezwa na vizazi vilivyopita. Biblia inasema ya kwamba palipo na hazina ya mtu ndipo na moyo wa mtu ulipo. Palipo na hazina ya mtu ndipo na moyo wa mtu ulipo. Sasa unisikilize kwa makini sana hapa. Kati ya maeneo ambayo yamewagharimu watu wengi sana leo ni matumizi mabaya ya fedha yaliyofanywa na wazazi wao, lakini pia matumizi mabaya ya fedha unayofanya wewe yatakuathiri wewe au yatawaathiri watoto wa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba palipo na hazina ya mtu ndipo na moyo wake ulipo. Familia nyingi sana na wazee wengi waliopita, hazina zao, mali zao, uchumi wao waliwekeza kwenye madhabahu za waganga na wachawi. Kwa sababu hiyo basi, uchumi wa kwetu, madhabahu za waganga na wachawi zina uhalali na uchumi wa kwetu. Kwa nini? Kwa sababu vizazi vilivyopita hazina zao ziliwekezwa kwenye madhabahu za uganga na madhabahu za uchawi. Okay, inaweza ikawa sio madhabahu ya uganga, sio madhabahu ya uchawi. Inaweza ikawa waliwekeza hazina zao kwenye mambo ya ulevi. Kwa sababu hiyo basi, uchumi wa ukoo, uchumi wa hii familia umewekezwa kwenye madhabahu ya ulevi. Kwa hivyo yoyote ambaye atapita kwenye hii familia, yoyote ambaye atapita kwenye ukoo, uchumi wa kwake lazima utakuwa unadaiwa na madhabahu za ulevi. Inawezekana pia vizazi vilivyopita waliwekeza uchumi wao kwenye madhabahu za zinaa, kwenye madhabahu za ngono. Kwa hivyo kwenye hivi vizazi ambavyo vinazaliwa generation to generation, vinazaliwa kwenye ukoo ambao fedha zao na mali zao ziliwekezwa kwenye madhabahu za zinaa, kwenye madhabahu za ngono. Kwa hivyo unamkuta kijana ambaye ni mpendwa kabisa, anaomba kabisa, lakini roho za zinaa zinamfuatilia na hajui zimetokea wapi. Roho za pornography, masturbation zinamfuatilia. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu kwenye uzao, kwenye ukoo walishawahi kuwekeza mali zao, walishawahi kuwekeza bando zao kwenye mambo ya zinaa, kwenye mambo ya masturbation na pornography. Kwa hivyo popote pale ambako unawekeza fedha yako, na hapo nisikiliza kwa makini sana, uwekezaji wa mali sio mamilioni ya fedha. Hata ile 500 ambayo unaitumia kuwekea bando, that is the use of your money. Bwana asifiwe sana. Matumizi ya fedha ya kwako. Unapochukua fedha yako unaenda kununua bando kuwekeza ili uangalie picha za ngono za uchi, maana yake moyo wako unauambatanisha kwenye madhabahu za pornographic. Unapochukua fedha yako unaenda kununua pombe, maana yake moyo wako unauambatanisha kwenye pombe. Unapochukua hazina yako yoyote unaenda, unatoka Dar es Salaam unaenda kwa yule bibi wako aliyopo Dodoma, chuo cha Yudo, mnaenda mnakodi guest, mnalala kule. Umechukua fedha yako umeiwekeza kwenye zinaa. Kwa hivyo moyo wako upo kwenye zinaa. Kuna vijana ambao wanapata ajira, kuna vijana ambao wanapata kazi leo, lakini hawana GPA nzuri, lakini wazazi wao wana historia.
Wakampata mtoto mmoja anaitwa Mefibosheti. Biblia inasema kwamba alikuwa hawezi, alikuwa na udhaifu kwenye mwili wake. Wakamchukua Mefibosheti wakampeleka kwa mfalme Daudi. Alipofika pale Mefibosheti, Daudi alimwambia kwamba kupitia mema walioyatenda wazazi wako, kupitia hazina ya mali, hazina ya fedha aliyoitengeneza Jonathan kwenye maisha yangu, ninakuweka leo kwenye nyumba ya kifalme. Utakula chakula ambacho mimi nitakula, utavaa mavazi ambayo mimi nitavaa, utakaa kwenye eneo ambalo mimi ninakaa, na mali zote za baba yako Jonathan utapewa zote. Kwa hiyo Mefibosheti alikumbukwa na Daudi kwa ajili ya hazina ambayo baba yake Jonathan alikuwa ameipanda kwenye maisha ya Daudi. Kwa hivyo hazina ambayo unaipanda leo sio tu kwa ajili yako, watoto wako na wajukuu wako siku moja watakuja kufaidika au watakuja kukaa kwenye laana kupitia hazina ambayo umeipanda leo. So you must be very very careful kwenye matumizi ya fedha, iwe ni 50, 100, 200, 300, 400, 500. Ndio maana kati ya watu ambao ni wagumu sana kutoa fedha ni mimi. Yaani mpaka nitoe fedha niwe nimejiridhisha 100%. Bwana Yesu asifiwe sana. Utampatia mtu fedha unayemwona ni muhitaji, baada ya kumpatia fedha mtu anaenda kunywa pombe, na kama ana tabia ya kunywa pombe na Mungu ameniambia nene nikampatia huyo mtu fedha, lazima ninenee maneno sana hiyo fedha. Lazima ni, kwa sababu fedha ni roho, fedha inazungumza. Ndio maana lazima uwe makini sana. Kuna wakati ambao watu wengi hapa wanakutana na majaribu baada ya kupata fedha, wanakutana na majaribu fulani fulani. Unaweza usikutane nayo leo ukiwa chuo, lakini baadaye ukiajiriwa ukakutana nayo sana. Lakini pia hata kwenye hii level ya kuwa chuoni hapa, kuna watu ambao akishapata tu fedha, kuna vitu visivyokuwa vya muhimu ndio vinainuka ndani yake aende kuvinunua, sio vya muhimu kabisa, vinakuja. Limeingia tu lile bumu. Baada ya hapo shetani anamwambia kuna movie fulani imetoka Kikolea hujaiangalia, nenda studio kaichukue. Jambo la pili, kuna chakula fulani, kuna kitimoto fulani ambao hujawahi kula kwa muda mrefu, nenda kanunue. Kuna kinywaji fulani haujanywa kwa muda mrefu, nenda kanunue. Kuna vitu fulani, kuna movie, kuna vitu fulani. Unaenda mjini unanunua vitu visivyokuwa vya muhimu, unanunua vazi ambalo hata hutalivaa, umelipenda tu kwa macho yako, unalinunua, unaenda kuliweka kabatini au pale ndani. Unatumia fedha kwa namna ya hovyo. Siku hela inakuja kuisha, ndio unakumbuka vitu vya muhimu ambavyo ilibidi uvifanyie kwenye hela yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu haya ni mateso, haya ni mateso ambayo shetani ameyatengeneza kwenye maisha ya watoto wa Mungu, na ameyatengeneza kutokea kwenye misingi. Leo kuna watu ambao wapo ofisini kwenye ajira, anapata mshahara, mshahara unaishia kwenye mambo ya ulevi. Wenzake ambao wameajiriwa wanapata mshahara, wanafanya mambo ya maana sana, lakini yeye yupo kwenye ofisi, hakuna maendeleo anayofanya. Wengine wanapata bumu, wanafanya mambo ya maana sana, lakini wewe unapata bumu linapotea, hata uelewelewe lilipotea lipotea, lakini unachokijua ulipata, limekaa wiki mbili tatu, limeondoka bila taarifa za msingi. Kwa nini? Huyu mtu maana yake hajaumbiwa roho ya kukaa na fedha, mikono yake imetoboka. Akipokea hela, zile fedha zinapotea. Akipokea hela, magonjwa yanainuka. Akipokea hela, mama yake anaumwa. Akipokea hela, baba anaumwa. Akipata hela, watoto wa kule nyumbani wanaumwa, wadogo zake wanaumwa. Akipokea hela, kuna mabaya yanaanza kuinuka. Maanake hili jambo sio jambo la ghafla, ni misingi iliyotengenezwa kwenye familia. Kama misingi mema inaweza kutengenezwa, lazima ujue pia misingi mibaya inaweza kutengenezwa. Na mimi nakuombea kwenye madhabahu hii, kwenye fedha ambayo unaipata, ukatengeneze misingi mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwenye kila kipato ambacho utakiingiza kwenye mkono wako, utengeneze misingi mema, sio tu kwa ajili yako, lakini kwa ajili ya wanao, kwa ajili ya wanao watoto wako, kwa ajili ya vijukuu na wajukuu ambao wanakuja kwenye vizazi vinavyokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kuna familia ambazo nafahamu familia kadhaa ambayo baba na mama wana hela nyingi kwa eneo la uchumi. Baba na mama wana fedha nyingi, lakini tatizo linapokuja, fedha na mali ya baba, mtoto anashindwa kuitumia kabisa. Ziko familia za namna hiyo ambayo unamkuta baba ana mali, Baba ana fedha, lakini mtoto hana uwezo wa kujitegemea, hana uwezo wa kuanzisha biashara na akaisimamia, hana uwezo wa kufanya mambo yake na yakafanikiwa. Kinachotokea, wazazi wanaamua huyu mtoto umri wake ilibidi uwe umefika wa kuondoka nyumbani, lakini wanaamua kumwacha nyumbani atumie mali za nyumbani kwa sababu hana uwezo wa kutumia mali za pale nyumbani. Ni kitu ambacho kinatokea, ni kitu ambacho kinaonekana na kinawatesa watu wengi sana. Huyu mtoto mzazi anaweza akamlaumu sana, lakini huyu mtoto ambaye hana uwezo wa kufanya biashara ikafanikiwa, hana uwezo wa kusimamia fedha, makosa mengi sio ya kwake, ni makosa ya wazazi. Mama na baba wanaweza wakafanikiwa vizuri kabisa, lakini fedha zao waliziwekeza kwenye nini? Hazina zao waliwekeza kwenye nini? Haitoshi tu wewe kuja kupata kazi ukafanikiwa, lakini matumizi mazuri ya fedha sio tu kwa ajili yako, lakini ni kwa ajili ya uzao wa kwako. Ukifanya makosa leo hii, wewe unaweza ukafanikiwa wewe leo hii, lakini watoto wako wanaweza wasije kufurahia kabisa mafanikio ambayo utakuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Iko misingi mingi sana na asili nyingi sana. Kwenye eneo la huduma kuna misingi na kuna asili. Kila huduma ina misingi yake na ina asili yake. Ukianza kwenye huduma ya waimbaji, ukianza kwenye huduma ya wahubiri, walimu, mitume, manabii, wainjilisti na wachungaji, kila huduma ina misingi yake. Kwa hivyo unapoingia kuiombea huduma yako, lazima ujue asili ya huduma yangu ni ipi. Unapokuja kwenye eneo la wapiga vyombo na waimbaji, lazima ujue ni mtu wa kwanza kukaa kwenye ile eneo ni nani. Achana na aliyekuwa malaika Lucifer, lakini njoo kwa aliyekuwa mwanadamu. Mtu wa kwanza mwanadamu kuingia kwenye eneo la uimbaji na kupiga vyombo alikuwa anaitwa Yubali. Alizaliwa na baba mmoja anaitwa Lameki. Kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 4, ukisoma kwa ule mstari wa 20 na wa 21, instrumentalist wa kwanza na musician wa kwanza kibiblia ambaye alikuwa ni mwanadamu alikuwa anaitwa Yubali. Alikuwa na ndugu yake mmoja anaitwa Yabali, alikuwa ni mtoto wa Lameki. Na Lameki alikuwa na wake wawili. Wa kwanza alikuwa anaitwa Ada, mwingine alikuwa anaitwa Sila. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo chanzo cha huduma ya uimbaji, jambo la kwanza kimetokea kwenye ndoa ya mitala, ndoa ya mume mmoja na wake wawili. Kwa hivyo fuatilia eneo la waimbaji na wapiga vyombo, angalia kwenye maeneo ya mahusiano yao. Hapa tu ni kwamba sijachukua simu zao, lakini anaweza akawa yupo kwenye mahusiano na mabinti 10 ambao unajua mabinti wanaweza wakawa hawapo hapa, watakuwa kwenye fellowship ya mabibo. Bwana Yesu asifiwe sana. Waimbaji na wapiga vyombo, angalia mahusiano yao na angalia ndoa zao. Mnawaona wengine wako hapa na wengine wapo waimbaji wakubwa tu, ndoa zao zinavunjika, zinaharibiwa. Na jambo baya sana, wanajaribu kuzisimamia ndoa zao kimwili, hawajui waimbaji vita kubwa ambayo walikuwa nayo tangia mwimbaji wa kwanza anaanza, ilikuwa ni vita ya ndoa. Kwa hivyo ni jambo la kiroho la kuliombea. Kwa hivyo kama ni mwimbaji, unapokuwa unaiombea huduma yako, kati ya eneo la kuliombea sana ni mahusiano na ndoa, kwa sababu hilo ndilo ambalo linaweza likaharibu kabisa huduma uliokuwa nayo. Muda wetu umetuishia. Kuna asili kwenye maeneo ya uimbaji, kwenye kila huduma tungepita kuona asili ya kwake. Kuna asili kwa wafanyabiashara, kuna asili kwenye kila profession, kwenye kila eneo kuna asili ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini acha usiku wa leo tuombe kwa dakika hizi tatu kwenye asili ya eneo la kiuchumi. Unaweza kusimama kwa miguu ya kwako. Anasema baba zetu walitenda dhambi na hata hawako, na sisi tumechukua maovu yao, tumechukua magonjwa yao, tumechukua umaskini wao, tumechukua mateso ya kwao. Ee Bwana, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Matumizi mabaya ya kifedha walioyafanya, waliwekeza mali zao kwenye madhabahu za uganga, kwenye madhabahu za wachawi, waliwekeza mali zao kwenye mambo ya zinaa, kwenye mambo ya ulevi. Ee Bwana, ninaziitia rehema zako, warehemu Bwana, warehemu Bwana, warehemu Bwana. Ninasimama usiku wa leo, ninajitenga na hizo madhabahu, najitenga na hizo madhabahu, najitenga na huo uharibifu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Ninaomba toba na rehema, nirehemu e Bwana, nirehemu e Bwana, nirehemu e Bwana. Sema e Baba, ninahamisha uchumi wangu kwenye madhabahu za uganga, kwenye madhabahu za uchawi, kwenye madhabahu za zinaa, kwenye madhabahu za ulevi. Nahamisha uchumi wangu, nahamisha mali yangu, nahamisha fedha yangu katika jina la Yesu. Hebu ingia kuhamisha kwa maneno ya kwako, hebu ingia kuhamisha kwa maneno ya kwako. Tamka sasa katika jina la Yesu. Rikando rokanto, ria makantaya, ria makantosa, ria makantaya, ria makantosa. Anza kuhamisha, anza kuhamisha, anza kuhamisha zile mali zako kwenye madhabahu, kwenye madhabahu, kwenye madhabahu, kwenye madhabahu. Zinahamishwa, zinahamishwa. Unarejeshewa mali yako, unarejeshewa uchumi wako, unayaona matokeo, unaziona mali. Lazima masikini uondoke kwako. Waliteseka wao, lakini sio wewe. Ria mandoro kantaya, ria mandoro santaya, ria mandoro kanto, katika jina la Yesu. Endelea, endelea kutamka, endelea kurejesha, endelea kurejesha, endelea kurejesha, endelea kurejesha, endelea kurejesha, endelea kurejesha. Yatamke maneno kwenye madhabahu, tamka maneno kwenye madhabahu. Zile mali zako zinarejeshwa, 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 zinarejeshwa. Para makaya, ria makantaya, ria makantosa, ria makantaya, ria makantosa, raya mandaya, raya makantaya, raya bosaya. Kama ngorobosa. Endelea kurejesha, endelea kurejesha, endelea kurejesha. Tamka urejesho uchumi wako uliokaa kwenye madhabahu za uganga, kwenye madhabahu za uchawi. Tangaza urejesho katika jina la Yesu. Rabako rabasandai. Inua mkono wako mmoja juu ulioshika sadaka ya kwako, tamka, sema: "Ee Baba, katika jina la Yesu natamka urejesho, natamka urejesho kwa sadaka hii iwe sehemu ya uchumi wangu na sadaka ya shukrani takayoitoa kwenye semina hii na prayer camp ikawe sadaka itakayohamisha uchumi wangu kwenye madhabahu za uganga na uchawi na ulevi na zinaa. Walizini wao, lakini sio mimi. Walilewa lao, lakini sio mimi. Walikaa kwenye uganga wao, lakini sio mimi. Tamka tena katika jina la Yesu, uchumi wangu lazima urejeshwe katika jina la Yesu. Anza kumshukuru Bwana, anza kumshukuru Bwana. Raba koria masanta. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayetosha. Natamka urejesho, natamka urejesho, natamka urejesho kwenye uchumi wa kwake. Wewe ni Bwana unayeweza kufanya, na imani yangu inasema ya kwamba uchumi wake hautaliwa na nzige wala madumadu